Anaianza golikipa screen protector Djigui Diarra ametenga pembeni kwa Joyce Lomalisa Mutambala. Mutambala anasogea kwanza, anamimina tena ndani huku Gael Bigirimana. Bigirimana Gael anaitenga tena mbele kwa Faisal Salum Feitoto, nyota wa zamani wa JKU ya Zanzibar, anaitenga pembeni kwa Lazarus Kambole. Kambole anaingia tena eneo la hatari, alitoka nje. Bernard Morrison BM33 anaitenga tena ndani ya box ya Aziz Ki. Ni bao lenye thamani kweli kweli, ni bao linalofungwa siku ya thamani, siku ya kilele cha mwananchi.
Ni usiku mwingi wananchi Young Africans wakifanya utambulisho wa kibabe, utambulisho wa kipekee kweli kweli wa nyota Stephen Aziz Ki, nyota ambaye ametajwa na wengine wanasema kwamba amezungumzwa zaidi katika mitandao ya kijamii na vyombo vya habari kabla ya utambulisho wake ndani ya klabu ya Young Africans, ni kutokana na ukubwa wake na mambo mengine mengi kweli kweli. Hapa ni naye Gharibu Mzinga, mtangazaji wa soka na mchambuzi kutoka Azam TV. Nitazungumza naye mambo mengi kuhusiana na Stephen Aziz Ki, kwa sababu wakati Simba anakwenda kukutana na ASEC Mimosas ni miongoni mwa nyota ambao aliwahi kuwataja mapema, akaelezea ubora wake na hatimaye imetimia, yuko Tanzania, ni mali ya Young Africans, wamemtambulisha rasmi kabisa. Na kabla tujaanza mazungumzo na Gharibu Mzinga, kumbuka sisi tunapewa nguvu kubwa kabisa na K4S Security. Hawa ni mabingwa masuala ya ulinzi na wenyewe wanapatikana Instagram kama K4S Security. Tunao vile vile Mapembe Lokago, mabingwa wa kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Kwa hiyo ukihitaji kusafirisha mzigo wako unaweza ukaona na jambo lako likakaa vizuri kweli kweli. Mimi ni mwamuzi wa kati, naitwa Oscar Nixon Nkembo, ambaye yuko nyuma ya kamera hapo ni Albert Mringo, na hapa ninaye Mwamba Gharib Mzinga ambaye umesikia sauti yake hapo, namna ambavyo ameanza kwa kujaribu kuvuta picha itakuwaje Mwamba Stephen Aziz Ki siku ameliona lango akiwa na uzi wa Young Africans. Gharib, habari za wakati huu?
Alhamdulillah rabbil alamin, nashukuru Oscar.
Mzinga, mwanzo kabisa ulishai kumtaja Stephen Aziz Ki kama miongoni mwa nyota wa viwango vya daraja la juu kabisa. Young Africans wamefanikiwa kumpata mchezaji wa namna gani? Na nadhani walikuwa wanahitaji kuweza kumpata mchezaji aina ya Stephen Aziz Ki kwa wakati uliopo.
Yeah, of course, kwanza ni kuwapongeza Yanga kwa kunasa saini yake, kwa sababu pengine mimi naweza nisiongee maneno mengi sana. Watanzania wote wamemuona Stephen Aziz Ki akiwa na ASEC Mimosas katika hii michuano ya kimataifa. Performance wise alikuwa bora sana. Ni mchezaji ambaye kucheza kitimu anacheza, lakini yeye mwenyewe binafsi ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kuamua vitu vingi sana uwanjani. Kwa hiyo kunasa huduma ya amini saini ya Aziz Ki wanastahili pongezi wananchi Young Africans. Na Stephen Aziz Ki ni mchezaji ambaye amepita kwenye makuzi kabisa mazuri ya soka, kwa sababu makuzi ya kandanda amepata Hispania. Amecheza kule kwenye timu za vijana za Real Vallecano, ni miongoni mwa timu kubwa, timu za muda mrefu sana kwenye soka la Hispania. Amepita hapo mpaka baadaye narudi ASEC Mimosas. Na sio kila mchezaji anaweza kuwa ASEC Mimosas. Unajua ASEC Mimosas ni klabu fulani hivi ya kimkakati sana, kwa sababu pengine ndo klabu ambayo inaongoza Afrika kwa kuwa na network kubwa ya kuuza wachezaji barani Ulaya. Yaani kuna klabu nyingi sana Ulaya ambazo zimekita mizizi kwenye kikosi cha ASEC Mimosas kwa maana ya akademi yao kwa ujumla, Mim Sifcom na EC ni ya timu ya ASEC, na wamekuwa wakichukua product pale wanaondoka nazo. Leo hii Karim Konate, pengine kuna washambuliaji wengi sana ambao wapo Afrika maeneo mbalimbali, lakini Karim Konate kapita ameenda Red Bull Salzburg ya Austria, sio kwa sababu ya hiyo network. Sasa Azizi unaweza kujiuliza kwa nini katoka Hispania baadaye amerudi ASEC, ameenda ASEC Mimosas, kwa sababu ni klabu ya kimkakati, klabu ambayo alikuwa anaamini akaenda pale huenda asipate mshahara mkubwa, lakini ni njia ya yeye kufika sehemu kubwa zaidi ambayo inaweza kwenda kumlipa vizuri zaidi. So kwa hapa ambapo ameenda Young Africans ni miongoni mwa timu kongwe, timu ambayo sasa hivi economic muscles wako vizuri. Ukifuatilia kwenye transfer market unaona Young Africans wako nafasi ya pili Afrika Mashariki na Kati in terms of economic, kwa maana ya thamani ya kikosi chao. Wanaanza Al Hilal ya Sudani, Young Africans wanashika nafasi ya pili, Simba Sports Club wanashika nafasi ya tatu. Hiyo kwa mujibu wa soko la usajili. Ukiangalia wanakupa hizo takwimu. So ameenda kwenye klabu ambayo ina uwezo kiuchumi, klabu ambayo nyuma yake kuna watu, kwa sababu unapozungumzia Young Africans unazungumzia GSM. Nyuma yake kuna watu ambao tayari wameonyesha nia kubwa ya kuisupport hii timu. So ni sehemu sahihi kwake yeye, lakini pia huwezi kuacha kuwapongeza Young Africans na department yao yote ambayo imeshughulikia kumpata Aziz Ki.
Unadhani sasa Yanga wenyewe walikuwa wanahitaji mchezaji aina ya Aziz Ki, ukijaribu kutazama michuano ambayo iko mbele yao, klabu bingwa barani Afrika na msimu ambao unafuata wa Ligi Kuu ya NBC Tanzania Bara?
Pengine kwa hizi timu za Sub-Saharan, timu za kusini mwa jangwa la Sahara, sidhani kama kuna timu ambayo pasea wamtaki Aziz Ki, sidhani kwa daraja lake la ubora. Aziz Ki ni MVP ile last season iliyopita, ambao wanapata tiketi ya kwenda kucheza michuano ya kimataifa. Alikuwa MVP wa ligi. Aziz Ki alikuwa MVP wa ASEC Mimosas, lakini alikuwa ni miongoni mwa wachezaji bora ambao wanatajwa kule Western Africa. Unajua Western Africa, bahati nzuri pengine mimi na bahati ya kuwa kwenye baadhi ya platforms ambazo nakutana na waandishi wengi wa Afrika, hususan Western Africa. Wachezaji wao wanawaandika mno. Miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa wanaandikwa sana West Africa alikuwa Stephen Aziz Ki. Yaani bloggers wengi wanamwandika Stephen Aziz Ki kwa sababu ya kitu ambacho yuko nacho. Mwingine ambaye alikuwa anaandikwa miaka ya nyuma kidogo hapa alikuwa ni Yacouba Songne, naye kutoka Burkina Faso pia. Wanaandika kwa lugha zote, Kifaransa wanamwandika pia kwa Kiingereza. Sasa ukiona mchezaji anaandikwa, maana yake aandikwe for nothing. It means kwamba ana potential huyo mchezaji. Ndio kitu ambacho tunakiona kwa Stephen Aziz Ki. Ana details nyingi sana, kuingia mtandaoni unaziona. National team ya Burkina Faso pia ana nafasi ya kucheza. Of course sio regular starter kwenye timu. Tunafahamu Burkina Faso namna ambavyo ina mapro wengi ambao wanacheza nje. Nakumbuka mchezo wa mwisho performance wise kwenye national team ilikuwa nzuri, hata alifunga goli, ilikuwa dhidi ya Swaziland ambao mchezo ulipigwa Afrika Kusini. Mabao mawili alifunga Dango Ouattara, bao moja akafunga yeye Aziz Ki. Na performance kwenye mchezo ulikuwa bora. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye klabu nyingi zinatamani kuwa nazo. Ifikia hatua tuheshimu klabu zetu. Sasa hivi klabu zetu zimejitutumua kimisuli ya kifedha. That's why tumeweza kushawishi mchezaji kama Aziz Ki kuja hapa. Ni ngumu ukitrace back miaka 9-10 nyuma kuona mchezaji sample ya Aziz Ki anakuja kucheza Tanzania. Yeah.
Na Gharibu, kwa uzoefu wako na namna ambavyo unaufahamu sasa mpira huu wa bara la Afrika, unadhani Yanga inakwenda kunufaika vipi na ile hali ya Aziz Ki kuwa ni mchezaji ambaye amepata makuzi yake ya mwanzo wakati anajifunza mpira kwenye mataifa ambayo yameendelea barani Ulaya, tena Uhispania pale?
Yanga wananufaika naye. Unajua Yanga hawatanufaika na Aziz Ki kuwa kwenye academy kwa sababu nini hiyo wao none of business. Watanufaika na Aziz Ki mchezaji.
Yani kule hawanufaiki kabisa kwamba yani kuna baadhi ya vitu haviwezi tena kuwa vigumu kwake yani.
Wananufaika. Yes, that's why nikasema hiyo trace back kwamba alipita huko alipita huko is not a big deal kwa Young Africans. Aziz Ki ana nini sasa hivi? Sasa kitu ambacho anacho Aziz Ki maana yake ndo alipita kwenye hizo basics. Kuna misingi ambayo ilimtengeneza Aziz Ki huyu ambaye tunamuona hapa. Kwa daraja lake la ubora, nyuma yake kuna watu wengi walishapita kwenye mataifa ambayo yame advance kwenye mpira wa miguu, sio? Kwa hiyo Young Africans wanaenda kunufaika na Aziz Ki ambaye ana vitu vingi sana na uwezo mkubwa sana, lakini ukija ku trace back maana yake huo uwezo aliupata akiwa kwenye sehemu fulani, yaani walimuongezea vitu. Of course uwezo wanao, lakini walimuongezea vitu, kuna vitu wamemuongezea, ndio maana tunamuona mchezaji bora na Watanzania wamemuona huyu. Bahati mbaya kwa Simba, aliwafunga kwenye michezo yote miwili, aliwafunga hapa Dar es Salaam, akawafunga pia kule Cotonou Benin. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye tayari ameshathibitisha, kila Mtanzania amemuona, na ukienda kuangalia kwenye kikosi cha Young Africans kuna kitu ambacho unaona anaenda kuongeza kikubwa sana kwenye safu ya ushambuliaji, kwa sababu Aziz Ki ni mchezaji mbunifu sana, mchezaji mbunifu. Unajua sisi commentators tunapotangaza mechi pengine tunaona vitu vingi sana uwanjani. Yaani kuna muda unaona tuna hiyo tabia, yani unakuta mtangazaji katangaza mechi afu imeisha, afu anakufuata anakuambia, "Oscar, yule namba 6 wa Plateau Yule ni mtu. Wewe inawezekana uliangalia hiyo mechi afu hata kuona. Ila mimi niliona kwa sababu nilikuwa naona muda mwingi namtaja yeye. Muda mwingi naona tackling anafanya, muda mwingi naona anapiga long ranges, muda mwingi namuona anaenda kwenye box ya wapinzani. Kwa hiyo kwa winger pia, kwa fullback, kwa center forward, kwa goalkeeper. Kwa hiyo nasema hivyo. That's why mimi kama kuna eneo ambalo nilikuwa na struggle sana kitaalamu kwa identify ubora wa mchezaji, ilikuwa ni eneo la goalkeeping. Umeelewa? Yaani uko nyuma ilikuwa ukiniuliza goalkeeper bora na struggle sana sababu naona magolikipa wote kama wana kitu ambacho kinafanana. Lakini brother, nashukuru nimeingia kutangaza mpira kipindi ambacho nimeona performance ya magolikipa wazuri wengi kipindi hiki. Metacha yupo, Aish Manula, yuko Djigui Diarra. Sijatangaza game ya Young Africans ya TV, lakini nimetangaza sana redio, sio kupitia UFM 107.3. Nimemuona Djigui Diarra. Naweza kusimama popote nikakwambia Djigui Diarra the best goalie. Sawa? Yaani hiyo nasimama popote pale nasema. Yaani inatosha sasa hivi kwa identify. So ni Aziz Ki kwa jicho langu mimi namna ambavyo nimemuona wakati nafanya matangazo, nimemuona na jicho la ubunifu mno. Ilikuwa mpira akishika Aziz Ki ana retain, yani anakaa nao mpira, mpinzani haendi kupoka kizembezembe. Alikuwa na jicho la pasi, pasi inafika kwa haraka, inafika kwa mlengo ambaye amemkusudia. Ndio kitu ambacho naenda kukiongeza kwenye kikosi cha Young Africans. Unajua Yanga, pengine labda nitakuwa naenda nje ya swali lako, si ndio?
Aziz Ki ni kama dhahabu hivi.
Yeah, sasa umechokonyoa tena hapa, inabidi nianze kuelezea sasa.
Sasa kabla hujaanza ni kukumbushe pia mtazamaji kwamba tunao Johnson Traders wauzaji wa vifaa vya ujenzi kama vile nondo, mabati, misumari na tiles. Wenyewe wanapatikana Buguruni Chama hapa hapa Dar es Salaam, na kizuri ni kwamba wanatoa nafasi pia kwa wateja kuwekeza kidogo kidogo kwenye akaunti ya kampuni. Ndani ya miezi mitatu ukikamilisha, wanakupatia mzigo wako, jambo lako linakuwa limekaa sawa sawa. Na vile vile kumbuka kwamba wanakupa na usafiri bure Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam. Tunao Robi Sports wauzaji wa viatu vya aina zote kama vile raba, viatu vile vya kuvaa ofisini. Wenyewe wanapatikana mtaa wa Msimbazi Kariakoo pale jirani na sheli ya Big Bon. Karibu tuendelee. Sasa huyu Stephen Aziz Ki unaiona nafasi yake ya kuja kufanikiwa kwenye soka la Tanzania? Maana yake tumesha kushuhudia wachezaji wengi wenye ubora wakija Tanzania, lakini sio wote wanaofanikiwa. Wapo wanaofeli na wapo wanaofanikiwa. Unaiona nafasi yake kwenda kufanikiwa Young Africans?
Sasa kwenye swala la kufanikiwa kutokufanikiwa ni swala la Mwenyezi Mungu, ni swala la mwenyewe Aziz Stefan, namna gani ambavyo yatamsawili mazingira ya Tanzania. Sisi tunazungumza tu wasifu, sio nyuma alikotokea ni mchezaji.
Huamini kama atakwenda, huamini kama kuna nafasi ya yeye kuja kufanya makubwa Yanga?
Hapana, kwa nini siamini? Naamini kama unajua, yaani asilimia kubwa wachezaji wanaosajiliwa kufanikiwa ni percentage kubwa sana kuliko kufeli. Umeelewa? Yaani kufanikiwa ni asilimia kubwa ya kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na yeye mwenyewe na support ambayo ataipata na mazingira ambayo atakop.
Kwa hiyo unaona atafanya makubwa.
Ingawaje kulikuwa kuna trend hapa miaka ya nyuma ya wachezaji wengi wanaotoka West Africa hawaperform Tanzania. Wengi sana, hiyo imeshatokea hiyo trend. Tukimention hapa inaweza kama tusimalize. Sio? Miaka tu hivi karibuni walikuja wengi, alikuja Young Amini pale Azam FC, alikuwa Alain T, Amini Akono Akono, sio? Alipita kina Ya Thomas pale yule Mgana, hapa waliopita wa Kameruni kuna mchezaji mmoja alikuwa anaitwa Yusufu Abubakar kama sikosei, alipita Yanga, sio? Wamepita akina Kenneth Asamoah, of course Kenneth hakuwa na ile performance ambayo alikuwa ametoka nayo kule. Amepita Nicolas Gianni Simba, hakuwa yule ambaye ametoka kule Dwarf ya Ghana. Wamepita kina Yahya Mohamed, Azam FC, hakuwa na performance nzuri aliporudi kule akawa top scorer nakumbuka. Alikuwa yeye pamoja na Adebayo wakati anatoka kule. Wamepita wachezaji wengi wengi sana hapo Simba hapo wamepita akina Pape Ndao, unawakumbuka?
Chuma hicho.
Chuma. Wamepita wengi sana. Kwa hiyo kuna ile trend, lakini wapo wachache ambao waliperform sana. Kuna mchezaji mmoja alikuwa anaitwa Pasherma, alikuwa anatoka Liberia kwa Young Africans pale. Alikuwa anajua sana boli, lakini Yanga mazingira ya kumsawili. Kwa hiyo mambo yakawa yameenda tofauti. Nakumbuka mchezaji ambaye amewakilisha vizuri zaidi hawa wote kwangu mimi mpaka sasa kwa umri wangu alikuwa ni Kipre Cheche. Ndio aliwawakilisha vizuri wachezaji kutoka West Africa. At least sasa hivi tunamuona pia huyu Sako. Unajua Sako huwezi kumleta kama amefaulu sana au amefeli. Bado, yani mchezaji ambaye hajatoa kile kitu ambacho watu wengi walikuwa wanakihitaji kwa wasifu wake ambao alitoka nao Teungueth. Sasa kwa Stephen Aziz Ki, mambo mengi yamebadilika sasa hivi. Mambo mengi yamebadilika, atmosphere imebadilika, aina ya wachezaji wa timu zetu imebadilika. Hata miaka ya nyuma ya wachezaji walikuwa wengi average. Sasa hivi wachezaji ambao wanakuja hapa qualities ni kubwa. Kwa hiyo kama anaingia kwenye kikosi ambacho kina quality nyingi, Unaona option ya kufeli ni ndogo sana. Yaani huwezi kufikiria swala la kufeli kwa haraka. Unafikiria anaweza kuperform huyu. Unajua kuna vitu vingi sana African football. African footballers. Kuna African football, afu kuna African footballers. Sawa? African footballers manake mimi na wewe tunagombea namba, tunajuana wenyewe tunavyofanyiana. Kwa hiyo ingawaje sio vitu vya ku-entertain, sio kitu cha kuipa nafasi. Lakini naamini anaenda kuongeza kitu. Young Africans kwa upande wangu, nilivyowaona msimu huu uliopita, timu ambayo ilikuwa na safu nzuri sana ya ulinzi walikuwa ni Yanga. Sio? Na hiyo mpaka sasa hivi I can say that timu ambayo ina safu nzuri ya ulinzi NBC Premier League ni Young Africans. Achana na takwimu zao, njoo tu daraja la ubora wa wachezaji namna ambavyo wanacheza. Na this season, licha ya kwamba msimu huu kulia wana shida Young Africans, kushoto wana struggle, akina Sui Faridi, akina Yasin Mustafa amecheza, Bryson amecheza and whatever. So, Kibwana, si ndio? Wamecheza cheza wote hao, lakini wameona kwamba okay, tuna changamoto upande wa kushoto, wamemchukua Joyce Lomalisa Mutambala, experience ya kutosha, wanaenda kimataifa, ana experience naye, wameweka upande wa kushoto. Kwa hiyo wameshatibu sehemu ambayo inaonekana kidogo kumelegalega, wameweka vitu sawa. Sehemu ambayo Yanga ilikuwa ina struggle bro, final third kwenye kufunga. Yanga wame struggle sana kufunga. Yaani wamepata ubingwa Yanga kwa sababu ya solid ya safu yao ya ulinzi kuwa ngumu, wana safu ya ulinzi ngumu. Yaani kuwapita wale walinzi. Kuwapita wale walinzi, wale walikuwa wanacheza midfielders, brain yao nzuri sana. Uwapite wao, uwapite walinzi. Afu kisha wapita wale walinzi, still pale golini kuna Djigui Diarra. Umeelewa? Yaani hiyo ndo huo ndo mtihani wa mwisho. Ushamaliza walinzi wangu, kuna Djigui Diarra langoni. Kwa hiyo walikuwa wana kikosi imara sana. Sasa sehemu ya kwanza wametibu very nice. Mimi nimeelewa sana usajili wao. Wameanza kutibu safu yao ya ulinzi kushoto. Kwenye final third wanatibu mtu ambaye anaweza kuwa mbunifu kwenda kuongeza nguvu, kwa sababu tumeona Nabi anajipambanua, anacheza na single striker ambaye ni Fiston Mayele. Fiston Mayele anafunga fine, lakini anahitaji huduma za kutosha afunge sana, sio? Ndio amemletea Stephen Aziz Ki. Stephen Aziz Ki maana yake Bernard Morrison pia ni wachezaji ambao ni wazuri, ni wabunifu sana, ambao wanaweza kutengeneza nafasi za kutosha kule mbele kwa huyo Fiston Mayele au mshambuliaji yote yule ambaye anaweza kucheza. After all wana uwezo pia wa kufunga. Wote ni wafungaji wazuri. Hawafungi magoli mengi sana 10 plus na kadhalika, lakini at least unaweza kusaidia kwenye kufunga. Last season Young Africans mbele ambaye alikuwa anafanya kazi kubwa ya kuwa mzuri kwenye kutengeneza nafasi nyingi alikuwa ni Saido Ntibazonkiza. Na chunguza mechi nyingi ambazo Saido alikuwa hayupo, ulikuwa unaona Yanga ina struggle kwenye robo tatu ya mwisho, lakini akiwemo yeye unaona vitu vinaenda kulainika. So Saido ameondoka, lazima ulete mtu ambaye ana daraja zaidi ya Saido if possible. Ndio huyu Stephen Aziz Ki sasa anakuja kwenye kikosi. Kwa hiyo kwangu mimi naona wamesajili kimkakati, wamesajili accordingly kutokana na kile ambacho wana kimiss last season, wameenda kuongeza nguvu.
Kwa hiyo kwa maelezo hayo, tafsiri yake kuna salamu hapo mabeki wa ligi ya NBC wanazipata, yani wajipange kwa ujio wa Aziz Ki.
Sasa haiwezi tu kwa Aziz Ki peke yake.
Sasa hapa tunamzungumzia Aziz Ki
Na yeye ajipange pia. Yaani iko 50 kwa 50 kwa kila upande.
kwamba mabeki
Mabeki wajipange, amekuja kiungo mshambuliaji mzuri mbunifu. Azizi naye ajipange kwa sababu hawa walinzi wa Tanzania wameshasikia sifa nyingi sana za Aziz Ki. Kwa hiyo wanajua ni mchezaji wa namna gani. Kwa hiyo wataingia na tahadhari zote. It's better angekuja kwa mfano kama Chama. Unajua Chama kaja hapa kimya. Sio? Wala mna dhari aliyejua.
yeye wanamjua, yeye wanamjua,
Sasa huyu anamjua Chama kaja hapa mna dhani anamjua maskini ya Mungu. Walinzi wengi walikuwa hawamjui, hata unakumbuka alikuja kimya kimya sana. Wapo ambao waliimbwa lakini yeye hakuimbwa. Watu wamekuja kustuka tu uwanjani, huyu jamaa ndo huyu. Huyu jamaa ndo huyu, yes, mzee wa Locomotive Faint. Anafanya kile anachotaka kufanya, anarahisisha. Anakuja Aziz Ki ambaye sasa mabeki wote wanamjua kwamba huyu Aziz Ki kashaimbwa sana, kasifiwa sana, kwa kila beki anataka kumuonesha.
na funguo zimepostiwa sana.
Na funguo zimepostiwa sana.
Shukrani sana Gharib.
Wewe mkorofi sana. Asante sana.
Na huyu ni Gharibu Mzinga, mtangazaji wa soka na mchambuzi wa soka hodari sana wa soka la bara la Afrika, yeye akihudumu Azam TV pamoja na UFM Radio. Bana, kumbuka pia wadhamini wetu wengine ambao wanatupa nguvu kubwa ni Vunja Bei, ambao wenyewe ni wauzaji na wasambazaji rasmi wa jezi za Polisi Tanzania, Tanzania Prisons pamoja na Simba Sports. Lakini vile vile tunao GF Trucks and Equipment Limited. Mimi ni mwamuzi wa kati, naitwa Oscar Nixon Nkembo. Albert Mringo ndio yuko nyuma ya kamera. Hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo. Stephen Aziz Ki ni mwananchi, ni njano na kijani. Mwananchi jipige kifuani, jipige pige hapo kifuani baada ya usajili wa Stephen Aziz Ki.
Kwa nini uteseke na nyumba za kupanga, mara migogoro na wapangaji wenzako, bado mwenye nyumba naye akusumbue na kodi kila mwezi? Najua inakera sana, ila Josen Traders tumekuja kukurudishia tabasamu. Tunauza vifaa vya ujenzi original kwa bei poa kabisa. Njoo upate mbao, mabati ya aina zote, nondo, gypsum board, PVC board, marine boards, tiles, misumari na kadhalika. Kubwa kuliko ni kwamba unaweza kulipa kidogo kidogo kwa miezi mitatu kwenye akaunti ya kampuni. Baada ya hapo unachukua vifaa vyako vya ujenzi. Usafiri ni bure kwa Dar es Salaam, pia kwa mikoani tutakuchangia nauli. Wasiliana nasi leo kwa namba 0713155352. Josen Traders for your building solutions.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Oh, in!